Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Shirika la Reli Tanzania TRC limeongeza treni ya ziada, treni maalum ambayo itakwenda kusaidia kubeba abiria kutoka Dar es Salaam na kwenda Moshi mkoani Kilimanjaro. Treni hiyo mtazamaji, imeondoka tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2019 na imeweza kuagwa na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Isack Kamwelwe. Mtazamaji, ilikuwa ni kama hafla fupi tu ambayo imefanyika hapa stesheni, lakini Waziri Kamwelwe amezungumza kwa kina kuhusiana na treni hii ambayo mtazamaji leo hii imeondoka.
Treni na wapongeza TRC. Mheshimiwa Rais alitoa fedha na mimi ndo msimamizi wake mkuu, nimewasimamia TRC. Wamekarabati reli kutoka Dar es Salaam hadi Moshi. Tulianza na treni ya mizigo na mimi niliahidi kwamba na treni ya abiria itaanza mwaka huu kabla ya kuisha mwaka 2019. Ndugu zangu wa Tanzania, mmeona ni treni yenye bei nafuu shilingi 16,500, na nimeingia kule kwenye treni naona hata watoto wadogo sasa wanasafiri wanakwenda Moshi kwenda kula Christmas. Nimeongea na wazazi wanasema walikuwa wanawaacha watoto nyumbani kwa ajili ya kuogopa usafiri wa mabasi, lakini sasa hivi nimeona kule ndani kila mtu amebeba wajukuu, amebeba watoto wake, wanakwenda kula Christmas Moshi. Treni imeanza na tutaendelea kufufua kila kilichoachwa na baba wa taifa ili tuhakikishe kwamba wananchi wa Tanzania ambao Mwenyezi Mungu aliwaleta kuzaliwa Tanzania waishi kwa raha kupitia uongozi wa awamu ya tano wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ndio maana tumeweka hii treni ni maalum, leo sio siku yake, lakini kutokana na wingi wa abiria treni hii leo itabeba abiria zaidi ya 1000 ili kupunguza presha ya abiria kwenda Moshi.
Na mpango wa labda kuongeza mabehewa hapa na pale.
Yupo mkubwa tu, tunanunua mabehewa mapya, tunanunua mabehewa mapya.
Lakini mtazamaji, kwa upande wake mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ameweza kutolea ufafanuzi kwa kina kuhusiana na taarifa zinazoenea kwenye mitandao ya kijamii kwamba treni ya Kigoma imeondolewa Kigoma na kupelekwa behewa zake kupelekwa katika maeneo ya Moshi. Mkurugenzi amesema kuwa sasa hivi shirika la reli lipo kwenye utaratibu wa ukarabati wa reli ya kati kutoka Dar es Salaam kwenda Isaka. Hivyo basi kuna baadhi ya safari zimepunguzwa kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma. Lakini pia akisema kuwa treni hii ni ya Watanzania wote, haimaanishi kwamba ni watu wa Kigoma ama watu wa Mwanza, lakini pia mtu yoyote mkoa wowote treni inaweza kwenda, kwa sababu Watanzania wote wana haki ya kutumia treni hiyo. Tumsikilize mkurugenzi.
Kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa waziri wetu wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kwa kuja kuflag. Treni ya special, tunaita treni special ambayo haiko katika mtiririko wa kawaida. Ni treni ambayo kwa kweli tumeifanya kwa ajili ya kupunguza pressure na ilikuwa ni maagizo ya serikali. Kutokana na hali halisi watu wengi sana wapo na mwitikio, tukutegemea ungekuwa na mwitikio mkubwa kama huu. Kwa hiyo tukafikiri kwamba ni jambo la busara kuhakikisha kwamba tunapunguza pressure ya abiria. Sasa najua kuna watu wanazungumza, watu si Kigoma, si kuna mabehewa yamepungua. Nafikiri sisi ni lazima tujue kwamba ni Watanzania wote. Kawaida kwa watu wa zamani wanajua kwamba treni iliyokuwa inaenda Moshi ilikuwa inatoka bara inakuja hapa asubuhi, inapofika mafundi wanaiangalia, inapokuwa iko safi jioni inaondoka kwenda Moshi. Kwa hiyo ni logistics za kawaida, hatuna mabehewa ya kusema kwamba haya ni mabehewa ya Mwanza, haya ni mabehewa ya Kigoma, haya ni mabehewa ya Watanzania. Na sisi kama shirika la reli tunayatumia kwa namna ambavyo tunahudumia Watanzania wote bila kujali ni kaskazini, kusini, watu wa Mwanza, Kigoma, wapi. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kutumikia Watanzania wote bila ubaguzi wowote. Kwa hiyo nafikiri hii kitu ni vyema sana wananchi wakaipata, kwa sababu nasikia naona kwenye mtandao kuna vitu vinaendelea endelea, si kuna behewa ameenda wapi. Lakini vile vile ukijua kwamba treni yetu ya Kigoma iko vile vile. Tulipunguza safari, lakini kwa sababu maalum, kwa sababu tuna ukarabati wa njia. Badala ya kuwa tunaenda safari 4, tunaenda safari 3. Kwa hiyo tulipunguza zile safari kutoka safari 4 kuja safari 3. Ili tuwape mwanya wa hawa wakandarasi wanaokarabati njia wamalize ndani ya wakati. Kwa hiyo baada ya hapo ndio maana tutaanza kuzirekebisha nini ratiba zetu Zirudi kama ilivyokuwa zamani, wawe na treni zao 4. Kwa hiyo ni swala ambalo kwamba wananchi kuna baadhi ya watu wanalichukulia kama ni swala la kisiasa siasa vile au kama ni swala la kutaka kupata point fulani, lakini waelewe sisi kama shirika la reli mabehewa yote ni ya Watanzania. Kazi yetu ni kuangalia logistic, kuplani in a such a way namna ambavyo tunaweza tukahudumia Watanzania wote bila kujali kwamba ni kusini, kaskazini, magharibi, wapi. Sisi Watanzania tumepewa kazi na Mheshimiwa Rais ya kuhudumia Watanzania wote. Yes.
Safi safi. Namna hiyo. Asante mtazamaji wa TRC Reli TV, kama nilivyokujuza pale awali, naitwa Beni Mwanantala na tunakuonyesha namna ambavyo treni ya ziada ilivyobeba watu wengi kuliko treni ilivyoanza safari yake ya kwanza tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu 2019 kwenda Moshi. Treni hii imevunja rekodi ambapo zaidi ya watu 1000 wamepanda kwenye treni hii. Na mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia, wanajiandaa na safari ndugu zetu abiria ya kuelekea Moshi mkoani Kilimanjaro. Sasa nitumie nafasi hii kuzungumza na wale ambao wamebahatika kupata nafasi kwenye treni hii ya ziada. Dadangu, karibu sana. Karibu sana dadangu, njoo. Wow, safi. Dadangu tu nani bwana?
Naitwa Ana Tende.
Ana, kwanza niambie, kwanza mara ya kwanza ulikuja ukaambiwa treni imejaa. Kweli si kweli?
Kweli
Ilivyotokea treni ya ziada hii, ulijisikiaje?
nilijisikia vizuri. Yaani nimefurahi kwa sababu tumepata usafiri ni mzuri na uhakika. Asante.
Na unakwenda Moshi sehemu gani niambie?
Mi naenda Arusha ila nikifika Moshi nitachukua gari kuelekea Arusha.
Ah, okay. Ah, sawa sana. Kwa taarifa yenu ndugu zangu wa Arusha, hatujawatenga. Mwakani treni itafika mpaka Arusha. Mwakani treni itafika mpaka Arusha. Tunatoka Moshi tunakwenda Arusha. Dada, unajisikiaje wewe kuweka mpaka Arusha? Ngoma linafika mpaka Arusha pale.
Itakuwa raha sana yani. Itakuwa ni vizuri, tutafurahi.
Hebu ambie kwa Kichaga nakuja huko.
Kristo, mi sio Mchaga.
Wewe ni nani?
Mi Mwarusha.
Wewe Mwarusha. Haya, kwa Kiarusha uambie unakuja. Waliokimbia mji hao.
Atialo tu inalo.
Haya bwana, asante, wameelewa wenyewe. Sawa. Mzee wangu unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Gaudens Ernest Ngoo.
Ndio.
Ndio.
Gaudens Ngowo.
Ernest Ngoo.
Okay, sawa. Tuambie mzee wangu, unaona unazungumziaje treni ya ziada?
Hii treni kwa kweli imetusaidia na imetuokoa sana.
Sawa sawa.
Ndio, tunashukuru sana. Tunaomba iwe lakini ya kudumu. Isiwe tu labda kwa kipindi hichi cha sikukuu, iwe ya kudumu.
Kwa ujumla ukiangalia usafiri umeweza kusaidia kwa kiasi gani kuwasaidia nyinyi watu wa kaskazini?
Kwa kiasi kikubwa sana. Maana ukiangalia kama mabasi nauli mpaka 60, 70, lakini 23,000 tu inakupeleka Moshi.
Sawa sawa.
Kuna chakula, kuna vinywaji, kuna chai, choo sio shida.
Wow.
Kwa hiyo tunashukuru sana.
Sawa sawa.
Mimi naitwa Evona Revocati Tarimo. Mimi naelekea Rombo.
Rombo.
Ehe.
Hebu tuambie na wewe jinsi ulivyosikia kwamba treni zimejaa, lakini mwisho wa siku imekuja treni ya ziada. Tena treni hii inabeba 14.
Mwisho wa siku tulikuja asubuhi saa 11 tukafika mpaka saa 2, tukaambiwa treni imejaa. Tukaambiwa tusubirie tutapata mwafaka ziada. Tukakaa mpaka saa 5. Saa 5 ndio tukapewa la ziada. La ziada tukaambiwa tutapewa usafiri wa Kigoma kuelekea Moshi. Tulifarijika sana, mamia ya watu tulishangilia, tulifurahi.
Kwa kweli tumefurahi sana. Kwanza nauli ni ndogo, kila mtu anaimudu. Hata kama mtu unataka kwenda sikukuu Moshi kwa familia yako unasafiri, kwa sababu umeturahisishia. Na kwa mtoto ilikuwa kwenye mabasi tunakata tiketi ya mtu mzima, lakini hapa tunashukuru kuanzia miaka 7 mpaka 14 tunakata tiketi ya mtoto ambaye mtoto anafurahi kama hivi anaenjoy, anaenda kwa amani, tunafika salama. Tunashukuru sana rais wetu kwa kutufanyia jambo hili. Tunashukuru TRC, muendelee na moyo huo. Asante sana.
Jina kamili babangu?
Mimi naitwa Godfrey Daniel Muro.
Godfrey Daniel Moro. Aha, na wewe tuambie mzee wangu unazungumzia treni yetu.
Mimi kwa kweli kwa treni hii imenikosha roho, kwa sababu kwanza ni nzuri, bei nafuu. Juzi tulipokuwa tumekosa nafasi tulikuwa tumesononeka sana, lakini tulipopata nafasi treni ya ziada, kwa kweli tulifurahi na tunashukuru Mungu. Tunamwombea rais wetu pamoja na uongozi wa reli, Mungu awasaidie na awabariki sana.
Mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia, heka heka zinaendelea kutafuta nafasi kwa ndugu zetu ambao wanakwenda Moshi kuona namna ambavyo watakuweza kukaa katika treni yetu ya Deluxe. Nakutana hapa na dada yangu. Dada, unaitwa nani bwana?
Mami, mami.
Unaitwa? Mami. Hivyo tu mami. Mami, unajisikiaje kwanza kuwepo kwenye treni yetu?
Najisikia furaha.
Kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kupanda treni, pia nimeonana na watu tofauti tofauti, nimeenjoy kwa kweli.
Mtu ambaye hajapanda treni unamwambia nini?
Namwambia ni asiache kupanda, afanye tu atafute safari na yeye aweze kupanda treni ajionee.
Na unaenda wapi wewe?
Mimi naelekea Moshi.
Moshi pale pale mjini ama unapandisha milimani kule?
Mjini.
Na Kichaga unakijua lakini? Unakijua?
Kidogo.
Hebu wasalimie kwa Kichaga tuone.
Shimbanisha hapo.
Naam, mtazamaji, tumezungumza na abiria na umewasikiliza namna ambavyo wanafurahia kuongezwa kwa treni hii ya ziada, na safari sasa inaanza kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Moshi mkoani Kilimanjaro. Nikiripoti kutoka hapa stesheni, mahali ambapo treni hii ya ziada inaondoka.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.